Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Hatoki mbinguni, anatoka miongoni mwetu. Mungu anatafuta mtu ambaye atakaa katikati yetu, ambaye atamtumia kulisimamisha boma, kujenga kuta zilizobomoka. Hatoki nje ya familia yako, anakusudiwa atoke ndani ya familia yako, mtu ambaye atasimama pamoja na Mungu kuhakikisha kwamba nyumba inasimama, nyumba inajengeka. Hatoki nje ya kikundi ambacho mpo, anategemewa atoke ndani ya kikundi ambacho upo, ambaye atasimama mbele yetu, atakaye tuongoza kule ambako tunatakiwa kwenda. Anasema anatafuta mtu. Kwa hiyo mtu huyu atawajibika kwa Mungu moja kwa moja, kwa sababu hiyo ofisi hatakuwa amejipa, atakuwa amepewa na Mungu. Amepewa na Mungu kuwa baba, amepewa na Mungu kuwa mama, amepewa na Mungu kuwa kiongozi wa kikundi, amepewa na Mungu kuwa mzee wa kanisa, amepewa na Mungu kuwa kiongozi kwenye kanisa la Mungu. Na tukijua hivyo, tafsiri yake wakati wote hofu ya Mungu itatawala, na nafasi ambayo umepewa hautaichezea. Nafasi ambayo umepewa utaitumia vizuri.